Ya kuja kwa bunge ku address this kind of issues. We believe in democracy. Sisi kama wananchi tunaamini kila mtu ana wasia wake, ana maono yake na ana nia yake. But there is one thing that I swear never to do, kupiganisha vijana. I was a president here na kuna vurugu ilikuja na uongo mingi, wakasema wanataka kufanya uchaguzi. Nikasema niko na 50 bob yangu, 30 bob yangu, lakini sitaharibu uchaguzi. Wakati nilikuja kuuliza kwa nini mimi sijapewa nafasi ya kujieleza na kukua kwa debe, vita ndio ilikuwa matokeo. And one of us was seriously injured. That is Calvo. I went to hospital. Wakati macho yangu yaliona Calvo, niliambia my team ya kwamba if I must be a president through blood, then acheni nikuwe raia. Sitataka vijana wapigane wamwage damu ndiposa mimi nikuwe kiongozi wao. Sipendi uongozi wa damu. So whatever happened happened and we decided to forgive one another. But we are not going to sit in a community. Hatutaketi katika jamii ambapo vijana wetu wanatembea wanapanga na rungu na nyaunyo, sijui ni mwizi gani wanatafuta. Kwani kuna wezi hapa kwa bunge? Kwa hivyo mimi nasema na narudia, is not a must Randere be the president. Is not a must Mjukuu be the president. Is not a must Elisha be the president. But it is a must that these people must be led well. Whoever become the leader. Nani akuwe rais, hiyo haijalishi, lakini watu hawa lazima waongozwe kwa ukweli, sio kwa vitisho. And how I wish our predecessor were here to witness this. Mimi kama Randere ni mfanyibiashara hapa Soweto, siwezi kosa shilingi 10,000 ama nikose shilingi 20,000. Si mimi pia naweza nunua panga na marungu na ninunue vijana, lakini tunaenda kupata faida gani kwa kukatana? It was very saddening wakati nilichukua uongozi hapa, sergeants wenye walikuwepo hapa, tuliketi pale katikati ya uwanja na nikawaambia, utapiga mtu na ni wewe utabeba majukumu yote kivyako. Mimi sita sponsor anybody mwenye ana create violence. It was very unfortunate that last week on Friday, Joshua Nyakararua, mwalimu huyu kochesi wa bunge, alitolewa hapa kwa bunge na nyaunyo akipelekwa pale kwa uwanja. I was standing the other end with Jack. Baada ya hao kuona tuingilii vita yao, sasa walikuja mahali tuko. Narudia, I will ensure that our youths gets empowerment. Na wakati tunapata empowerment, najua niko na connection, naweza itisha rais tao tukipatana na yeye ama milioni na nipe, si ndio? I'm sure hapo baadhi yenu kuna watu waliandikwa kazi mtaani kwa sababu ya bunge hii, si ndio? That is what we want, empowerment to Lower Savannah residents as a whole. Bwana Elisha, you are now heading these people. Hawa watu si wazuri. Najua mnataka kuweka Elisha sasa, ukimfuata siku mbili tatu asipokupea 50 bob wanakula peke yao. Simumwache hata yanone kidogo. Bwana asifiwe. Najaribu kusema hivi, mimi kama kiongozi ya vijana sitakubali kuona ya kwamba vijana wa Lower Savannah Embakasi East constituency wanapewa kutembea na marungu na manyaunyo na mapanga ili kutishia vijana wenzao. Na wale wanafanya haya wanatoka kwa constituency zao. Kuna wale wa Embakasi Central, kuna wale wa Embakasi South, kuna wale wa Embakasi West, wanakuja kuleta vurugu hapa Embakasi East. Hatutakubali. Secondly, our leaders must be respected whatever the political direction uko nayo. Babu Owino is the area MP. Magoba is the area MCA. Sakaja is the area governor. Ruto is the area president. All these leaders deserve the respect they ought to hold those offices. Hautakuwa hapa just because you are a mere Jacaranda president, you mobilize people and then incite a leader against a certain tribe. That is not the reason why Bunge la Mwananchi exists. Bunge la Mwananchi exists to advocate for.
For the fairness and equitability of our citizens. Bunge la Mwananchi haitumiki kwa mirengo ya kwamba one term wametupea, two term wametupea, one term na two term peleka kwa nyumba yako. Tunataka maendeleo kwa vijana na wakazi wa Lower Savannah. Namalizia nikisema hivi, there is no day we are going to ignite war, but don't think that we are fear or that we fear you. We are not fearful, we are only respectful. How I wish hii bunge ingeachana na maneno mingi. Bwana, imagine you are a president and that mtu ameongea na mtu wa Randerea na kuwa adui yako. Are you really normal upstairs? Ati huyu asiongee na huyu, ati unarally watu ati sasa msikule kwa hoteli yake. For what reasons? So mimi namalizia, Bwana Elisha Arua, you are a figure of national unity and you need to unite the people of Lower Savannah. You need to work with them equally. Adui yako ukiona huwezi kumapproach, tuma mtu mwingine amapproach, lakini usiarm anybody, aiwe na rungu iwe. Nilimaliza in fact, for your information, I am the longest serving president wa bunge la mwananchi Jacaranda. I'm the longest. Na kwa hiyo term yangu yote hakuna mtu ameenda kuvamiwa, hakuna mtu amepigwa. Na kama ni kupigana ni maybe mlikuwa mnang'ang'ania mrembo huko nje ama mandazi, but juu ya uongozi ya bunge hakuja kuwa na vita. Let's never incite. Kuna makosa ilifanyika na wakati wako ikifika, usifikirie sasa you are the God. We don't have any other God in this world except the living God. So Bwana Elisha, this is a challenge to you. These people need empowerment hapa Lower Savannah. These people need good governance hapa Lower Savannah. Saa hii tunaona takataka inasumbua wakazi hapa ndani. Tunataka utumie ofisi hii ku echo the voice of our community so that hizi takataka zitolewe hapa Soweto, kwa sababu hivi karibuni tunapatwa na magonjwa. Bwana Elisha Arua, tulikuwa na wewe county wakifanya budgeting ama wakienda kwa public participation ya budgeting, kuna mahali walisema wanaenda kufanya ICT development. Tunataka na ICT center iletwe hapa Lower Savannah ili hawa vijana na hawa wamama wakuwe trained on ICT basis, wapate makazi kule ya online, kwa sababu hiyo ndio itamaliza hii goonism hapa Jacaranda. I will never work with any goon. And my last time I was with my boys. Si kama rais wewe pia lazima ukuwe na vijana wako. Nilikuwa na vijana wangu wenye wananiambia, "Bwana, si twende tupige watu ichukue uongozi." Niliwaambia hapana. I've already made connection. I'm very grateful to Mungu ya kwamba anaweza nipia 150. 50 nyinyi mtakula, 100 mimi nitakula na familia yangu. Lakini tusiengage in any unnecessary wars. So the reason mwenye anajiuliza kwa nini bunge ya wananchi inafanya uchaguzi kila wakati, bro, umeaminiwa ukapewa uongozi, mbona uanze kutusi viongozi left and right? Ya kwamba wewe baada ya bunge bado unakusanya watu 10 nyuma yako kusangwenya kwa viongozi watumie clips ya kwamba ulikuwa wasifu. Go do investigation. The former president angefanya clip mara sita kwa wiki. Ya kwanza amesifu Sakaja, ya pili amesifu Babu, ya tatu amesifu Sifuna. Babu asipotoa kitu, kesho anarudi kutusi huyo Babu. We don't want that kind of leadership. I really want a leadership where we respect leaders irrelevant of the situation. Kama amekukosea, kuna njia mwafaka ya kutafuta jinsi unaongea na viongozi. Bwana Elisha Arua, stand firm and protect the dignity of all leaders irrespective yenye mwenye alikutumia majani na mwenye hakukutumia majani, kwa sababu hii bunge imebaki bunge la viongozi Jacaranda. It is called bunge la mwananchi Jacaranda, sio bunge la Babu Owino Jacaranda, sio bunge la Sakaja Jacaranda, sio bunge la Magoba Jacaranda. It is bunge la mwananchi Jacaranda. So the aspect of the common mwananchi need to dominate our discussion more than who is going to steal from us. Politician wametuibia ya kutosha. So it is high time we need to see which is the direction that huyu mwananchi anaweza kubenefit nayo. So Bwana Elisha Arua, this is my statement as a former president. Mimi sina uhasama na mtu yoyote. Kama kuna mtu ako na shida na mimi, Naishi pale Ikweta, ukifika hapo uliza duka ya Randere na ukuje na watu wasita, kwa sababu unavyoniona hivi niko na mwili tatu. Hii inatembea nao utagonga niende zingine mbili. So if you think that I need to answer on any issue with you, please face me individually as a person na uniambie makosa yangu ni gani and I need to answer nini na nini. Watu wamespeculate vitu mingi hapa. Ati oh, hao watu wamepanga magoons, wanataka kwenda kupiga watu. Wewe penye umekati hapo, si unasikia neema ya Mungu inatawala? We are very peaceful. So if you think that there is any reason, the reason why I'm saying this, last time you did election, Bunge la Mwananchi Jacaranda. Just allow me say this. And I want this one never to happen again. Last time tulifanya uchaguzi and you claim that that was democratic. That was not democratic. The reason why I'm saying it was not democratic, si mimi kama Randere
Nani anazima bwana?
Namalizia na wote tulikuwa hapa kwa uchaguzi iliyopita, na nasikia mkitembea kila mahali mkisema ya kwamba that was the most democratic election that was done in Bunge la Mwananchi Jacaranda. Then I fail to understand what is democracy. Excuse, that is media personnel. Kupata media mwenye ako na kitambi ni ngumu sana. Kupata media. See? Democracy. Democracy. Asanteni sana. Huyo ndiye alikuwa media wa Raila amongst people, even baada ya kukuwa na sintofahamu. You never listen to my side of story. Na najua mpaka wa leo haujai taka kusikia Randere naye hii tukio ilikuwa aje. But you believe one side. That is not democracy. Secondly, our leaders, Elisha, I will distance myself with you the day you will come here to lie to these people. Kitu ikifanyika, sema venye ilifanyika. Kama ni wewe ulikula mingi, sema mimi nilipewa mingi, lakini hao walikula na tu kwa tunataka wakule. Usikuje useme ya kwamba Randere alipewa zote. Bwana asifiwe. So as a leader, know how to ferry development ikuje huku, na ikikuja tukipatana kwa meza, be gentleman enough to respect a table agreement. Thank you very much. Namalizia kwa hapo. Devo Molo. Continue, Mr. Chairman.
Na support mwenzake ni ngumu. Tunaombea kwamba kuna president pia, former president mwenye pia ametuma asante zake kwa Rais Elisha, ni Rogers Ashika. Mimi nasema hivi kama chairman wa hii ward, hii bunge tulianza na hii bunge iko na history kubwa sana, na kuomba sisi, hii bunge ilitusaidia na tulienda mbele kimaisha. Hata penye niko saa hii sitaki kurudi hapa kwa bunge kuwasumbua, lakini msiniite niwasumbue. Amani ndio tunataka kwa hii bunge. Sisi wote ni jamii moja. Mwenzako wakati Rogers alitolewa, nikiwa na Rogers na mjukuu, hakuna kitu nilifanya. Nilitext kwa wall nikasema president wangu na speaker wameenda, wacha maisha ifanye nini, isonge. Wakati Nick aliresign akawacha kuwa president, maisha yake ilisonga. Wakati Jahom ali the worst president mwenye ameona maajabu kwa hii bunge, mpaka anapelekwa post, it was very painful. Alirudi akakaa na akasema ya kwamba wacha maisha ifanye nini, iende. Randere ameenda na akakubali. Naomba mjukuu, tusonge mbele. Maybe ulikuwa na dream ya kukuwa speaker ukapata, ukakuwa na dream ya kukuwa president ukapata. Sasa hii uko na dream ya kukuwa MP, hiyo unaenda kupata, my friend. Nikimalizia, namalizia kwa kusema hivi, kwa hii bunge kama uko na mambo yako ya kusema, kuja uiseme irrespective of political party yenye uko.
Whether uko two term ama uko one term, kuja hapa sema maneno yako yote na usiseme kwa ile njia ya kuincite wengine. TikTokers wanajua wenye wanajihandle huko, lakini kama we ni member wa bunge na uko na any responsibility kwa hii bunge, behave as one. Mwisho kabisa, Mr. President, it is only in Bunge la Mwananchi Jacaranda where there is confusion about issue ya president. Majority of the presidents wenye wamepata presidency kwa hii bunge hawajui hiyo kitu inamaanisha nini. Hapa ndio unapata ya kwamba kila siku speaker na president wanashare podium every day. Let us learn to know the role of the speaker and the role of the president. Hii ni bunge la mwananchi, hii siyo State House. Wakati hao wanapigana hapa waking'ang'ania uongozi wao, hiyo kitu ninaleta tofauti. So, Mr. President, siku yako ya kukuja kwa bunge ikuwe a special day with a special reason. Kama kuna kitu yenye inakuleta kwa bunge, wacha speaker endelee na bunge. Siku yako kuja kutuletea mazuri, ama kuna information unataka kutupatia, utapatia. Masajents, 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 nawaambia kitu moja, ukuwe na rungu, ukuwe na panga, ukuwe na rungu, ukuwe na panga, siku yako itafika. Tunaomba ya kwamba serikali yenye inaanza hapa, mambo ya sergeant.
Bunge la Mwananchi. Hiyo ndio utamu wa siasa, si ndio? Vile mwambiwa kwa majina naitwa Majona Tea, former speaker wa Bunge la Mwananchi Jacaranda, na vile mmeambiwa ni ukweli ya kwamba nimekaa hapa kwa serikali ya, sijafanya kwa serikali ya Roger na sijafanya kwa serikali ya Mjukuu, but nimefanya na Nick for 6 months, nikakuja nikafanya na Jahom for 9 months. Jahom alikaa hapa 9 months. And amekaa hapa 1 year na 3 months. Huyo ni Randere. Yeye ndiye the longest serving president hapa hivi. Na sisi tulikuwa na ajenda moja. Mi huwa nasema vile amesema, mi natoka Busia. Si kutoka Busia kuja kuhesabu magorofa za wenyewe ama kuhesabu magari zenye zinapita. Nilikuja kutafuta. Si hata wewe ulikuja kutafuta. So ajenda yetu ni empowerment. Ndio tuleta wapi? Hapa. So that kila mtu akuwe empowered. So wewe leo ukakuja na uongozi ya kutembea na marungu, kutembea na mapanga, si lazima uende nyumbani. Ukiamua kutembea na hiyo uongozi unafanya nini? So huyo jamaa na alithreaten mimi na alikuja akaniambia kwamba ananipea wiki moja, kama wiki moja itaisha sitakuwa na kanyaga hapa. Na mimi nikamwambia kwamba Jacaranda, sijui wenye uko na title ya Jacaranda hata tuwajuani. Na yeye hana hiyo title deed ya Jacaranda. Nikamwambia kama unataka kutoka hapa, hata kuvurugana na sisi. Na akafungua vita na sisi. Huyu rais wenu wenye mlimchagua hapa na mkamwapisha vizuri sana, na sisi tuliheshimu huyo uamuzi na tulikaa kando na tukarudi hapa tena tukaendelea na bunge kama kawa. But alipoanza uongozi ingine ya marungu na mapanga na mawe, ilibidi afanye nini? Alafu kuna kitu kingine, hii dunia lazima ukubali kutumika.
Ndio hata wewe usukuma ajenda yako. Hata Yesu alitumika, si Yesu alitumika? So wewe ni nani mwenye huwezi kubali kutumika? Na Yesu Mungu alimtuma akakutumika na akatumika. Sasa wewe ni nani? Mimi nataka kuomba mtu yote. Historia ya Jacaranda, kama mtu ashakula Biblia, mambo imefanya nini? Mambo imeisha. Na kama wewe unajua wewe ni member wa Jacaranda, kaa ukijua rais yako ni nani? Kaa ukijua rais yako ni nani? Akae akijua rais yake ni nani? So kama wewe unataka uko na mpango mwingine, hii Nairobi ni kubwa sana. Hii Nairobi ni kubwa. Unaweza enda pale Kayole ukafungua bunge. Unaweza enda pale Westlands ukafungua bunge. Unaweza enda City Hall ukafungua bunge, lakini kuna wenyewe. So hapa uamuzi imeshamekiwa na kila kitu imefanya nini? Kila kitu imefanya nini?
Imeisha.
So na nafili ya kwamba haezi fanya na uongozi Elisha. Kama wewe sijui ulikuwa coordinator, sijui ulikuwa nani, sijui ulikuwa nani. By next Sunday kama hautakuwa umeripoti kwa Elisha tena, Sunday tutafanya hapa she. Kindly, kama ulikuwa hapa, mtu mwenye tulikuwa tuna shida na yeye amefanya nini? Ameenda. So wewe jipange. Ndugu zangu wenye wanaongeaga hapa, hii ni platform nzuri sana na tuliwapea platform, lakini usitumie hiyo kitu ya kutishia watu. Eti wewe sasa unatishia watu, eti wewe kwa sababu wewe ni TikToker, eti wewe sasa utachukua media, eti TikTokers wote mwende. Bwana, nyinyi sio TikTokers wa kwanza hapa. Wako na hao wengine wanaweza tokelezea tu. Kuna mtu amekaa hapa tangu hii bunge ianze, anaongea kwa media, but hajaienda mbali, ndiye anakuja kutishia tishia hapa watu. Wewe umeongea hapa miaka 5, kazi yako ni kutusi tu wanasiasa. Unafikiri unaweza enda mbali?
Fungua hiyo njia.
Ndugu yangu, karibu mheshimiwa.
Fungua hii njia hapa. Huyo ni jenerali.
Oh, jenerali karibu, jenerali karibu. Jenerali karibu. Karibu jenerali. So ile kitu mimi naweza omba hapa, naomba members wa bunge wote, uamuzi ishamekiwa. Na vile rais former president amesema, ni lazima uheshimu viongozi wa hapa. Lazima hata kama haupendi Ruto, unapenda kumwambia one term, but lazima ufanye nini? Kama upendi Sakaja, lazima umheshimu. Kama upendi Babu Owino, lazima umheshimu. Kama upendi Magoha, lazima uheshimu. Ngojea 2027 upige kura, ufanye nini? Uwatoe. Ulete huyo mtu wako mzuri mwenye unataka. But heshima lazima ifanyike nini? Especially kwa hii bunge. Hata kama tuko kwa uongozi ama tuko kwa uongozi, hapa lazima heshima ifanye nini? Idumu. Asante sana.
Fellow patriots, comrades, power! Next, next, next.
Yes.
Let me greet the fourth estate, that is the media, to our president, fellow comrades, fellow friends, and compatriots. I greet you all in this Sunday. Comrade power. Let me go straight to the point. My name is the only legitimate, the consummate paradigm shifter.
That is you.
Another name, call me the imperishable juvenile.
Viva, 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 viva.
Viva, Elisha Arua, viva. This is the lucidity of my sacrosanct and lucid and robust points. And it must go directly in.
Makofi kwa kizungu bwana, makofi.
Next, I really thank the Almighty Father, our Lord Jesus. That is the reason why we are alive.
And that is the reason why we are here. Next, I really thank, and let me describe him a little bit, our consummate, our robust leader, MP, a learned friend as I. That is Comrade Babu Owino. Never mention his name. In fact, Comrade Power, kila mtu punch juu, Comrade Power. Next, don't call him Babu Owino, call him the incoming legitimate and the consummate governor.
Yes, yes.
Still on the description of Babu Owino, Babu Owino is a sui generis. Babu Owino is a sui moto. Babu Owino is perpetual. You get me right? Elisha Arua, the legitimate and the consummate president in the world, at one given opportunity, I told you, fellow majestic patriots, let me say this to our incoming president. I wanted you, in fact, I told you this, to implore what we call. In fact, let me concur with my fellow comrade Jamal and Speaker. You said something which is very important. Don't be one-man army. But I tell you this, in that sentiment of my fellow comrades, I tell you this. I told you to implore what we call multi-actor system of governance or multi-stakeholder approach. In fact, you are going to succeed.
Very true.
So that the integrity, so that the tranquility, so that the sanity, so that the sobriety and maturity of Bunge must be restored.
Hey!
Fellow patriots and comrades, I said this initially, and I'm repeating it up till time. Let our people remain calm, be organized, and desist from the act of hooliganism and thuggery that will undermine the integrity of this bunge. I am the person who started this bunge. I was elected genuinely, peacefully. I was elected the patron of this bunge.
Thank you.
Mr. President, you can testify this. Let me say this.
Yes, kindly wind up.
Kindly, kindly.
Kindly, kindly.
Let me say this. I want you people to go to Danny Miller book, Paradox, Icaria Paradox. Read that. Then, I like this say by Adolf Hitler, the fascist. Anasema Elisha Arua. This is a message I'm sending to the bull, the hoodlum called Mjukuu. I'm saying this to Mjukuu wherever you are. Adolf Hitler once said, even stupidity is a gift from God. Never misuse it. Power!
Najua wamama wale ambao tumewatuma kwa bunge wanajaribu kwa sana, lakini tunaona bado haijatosha. Kwa hivyo hapa kwa Bunge la Mwananchi Jacaranda, we are the ambassadors of peace. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, we are ambassadors of good leadership. Na kwa sababu leo haikukuwa siku yangu, nitataka wanabunge walete hoja zao hapa kwa tukuambie yale ama jinsi sisi huendeleza mikakati yetu kwa muda mfupi tu, wachangie, usikie yale masuala ambayo tuko nayo, na kisha baada ya hapo tutakaribisha timu yako pia ili ituchangie yale wako nayo. Nikizungumzia historia ya bunge kidogo, bunge hii baada ya kukuja pamoja, kuna miradi kadhaa tumekuwa tukifanya katika jamii. Tumekuwa na Bunge Football Club, Bunge FC ama Jacaranda FC, ambayo kwa njia moja ama nyingine vijana hawa walikuwa penalized kwa sababu tulikuwa tumefika katika county league na tulikuwa tumekuwa penalized kidogo regional, tulikuwa regional, thank you for the correction. Tulikuwa tumefika regional league na kuna sintofahamu ilitokea kidogo, vijana wetu wakasimamishwa kidogo na kesi hiyo inaendelea. Tunataka uongozi wenyu ukifika hapa mtusaidie vijana hawa wazidi kukuza talanta yao, kwa sababu through Bunge FC, one of our own, that is Enzo, Kwa sasa hivi anachezea Posta Rangers yenye iko kwa Kenya Premier League. So we want to empower and nurture more talents. But this one will only come to realization through your support and the support of each and every living organism katika taifa letu. Bila kupoteza wakati, bila kupoteza wakati. Nywele Sauce. Ken Nywele Sauce, good student of literature, anatumia humor to pass messages. It's only that if you concentrate on the humor, you will miss the message. Karibu sana.
Oh, asanteni sana. Oh, asanteni sana. Mimi kwangu majina yenye najulikana nayo, mimi ndo naitwa Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Mimi ndo Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Na kwa hii bunge kila mtu ameruhusiwa kuuza ule mtu mwenye anataka. Tuko na watu wa one term, lakini mimi ni Ruto damu. Kwa hivyo mimi mtanihurumia tu, mtaniwacha tu hapo kwa Ruto, kwa sababu mimi huo Ruto sijawahi msalimia na mkono, lakini kazi yenye anafanya imefanya ni msupport. Sisi kama Wajaluo na Waluhya wenye tunaishi hapa Nairobi, kitambo tulikuwa ukiangalia, ukisikia mvua imeua watu Mathare, Wajaluo na Waluhya. Watu mvua ikiua Soweto, Wajaluo na Waluhya. Sasa hii Ruto amefanya anasalimiana kwa balcony. Kwa hivyo mimi pia niko na ruhusa tu ya kusupport huyo wangu tu, na mimi nawaambia tukutaneni kwa debe. Najua kura yenu ni kidogo, lakini yetu ni mingi, lakini tukutaneni tu pale. Lakini ile shida yenye msifanye, mimi hapa Kenya hakuna mtu mwenye nachukia, kila mtu napenda na nataka tu tuwashinde kwa debe. Asanteni kwa leo, na mimi nashukuru sana kijana Raila Amolo Odinga kufika kwa bunge yetu. Tunajua leo nyota ya Raila Amolo Odinga imerudi kwa bunge.
Amina.
Kwa hivyo leo ukisikia nimeongea hapa, mimi naongea na spirit ya Raila Amolo Odinga. ODM, ODM, ODM.
Chungwa. Chungwa.
Kwa hivyo wenye walikuwa wanafikiri ODM imekufa, ODM leo inaanza hapa Jacaranda ikiendelea. Asanteni sana kwa hiyo.
Asante sana.
But one request that I will lay to our dear brother Raila Junior, listen to me carefully, keenly and avidly. I'm saying this. The problem ya bunge la wananchi sisi hapa, kitu muhimu yenye ijatajwa ni lack of ajira, youth empowerment. Kama at least Raila Junior, you are well known, you are a public figure in this nation and globally. Please, hapa tuko na wamama, hapa tuko na vijana, and you know these offices. Kindly knock these offices for our youth empowerment. Bunge viva! I rest my case, may God bless you all.
Sisi kama vijana tumepigania chama cha ODM, lakini saa hizi mahali ODM inaelekea si mahali sisi kama vijana tulikuwa tuna expect iende hapo. Mr. Raila Junior, wewe unaweza pigia Rais William Ruto simu umuongee na yeye, mwambie Wakenya wanaumia, umepandisha mafuta juu zaidi, arudishe mafuta chini, kwa sababu gharama ya maisha imeenda juu. Raila Junior, my message kwako, aswa ODM fraternity, party leader wa ODM aite hawa vijana Edwin Sifuna, Caleb Amisi, Babu Owino wakae chini waongee, tujue mahali chama inaenda, mahali chama inaelekea. Hatutakuwa na tafadhali, Raila Junior, wakati unatoka hapa muitane Central Committee ya chama mdiscuss hii maneno ya ODM once and for all. Kwa ikiendelea hivyo hata sisi tutakosa viongozi, na sisi tunataka ukuwe mbunge, hata ukuwe gavana, sisi tunakuunga mkono. Kitu yoyote utasimama, tutasimama na wewe. Asante sana na Mungu akubariki.
Asante sana. Hivi vitu kama bei ya bidhaa kupanda ovyo ovyo, ni yeye alikuwa anapaza sauti kwa jamii, exceeding others so that mwananchi wa kawaida asinyanyasike. Let the fuel price rise when it is necessary, but when it is not necessary, we tuambie tutoke nje tupiganie mwananchi wa kawaida. Hii ndio kenye tuna expect from you. Raila was so so much concerned about the affairs of the common mwananchi. Joey, nikiachia hapo, Bwana Speaker Majonia Chair, welcome.
Jacaranda hiyo. Asante sana kwa ile kazi umefanya kutembea hapa. Yes, ukikuja hapa sasa ndio tunajua ya kwamba ile baba alikuwa naye. Number two, Number 2, mimi nataka hivi, tafadhali vijana wetu wa bunge la wananchi Jacaranda, tukweni na uongozi. President mwenye ako kwa bunge saa hii as we speak, hatutaki president mwenye anaegemea upande moja, kwa sababu bunge la wananchi ni mahali pa kukosoa serikali. Yes, kwa sababu sisi kazi tunafanya turuhusiwi kukosoa serikali, ni hapa ndio serikali inakosolewa. So kama ni kuna bunge la wananchi wa Jacaranda president, tunataka mtu ako loyal mwenye ana support mambo ya wananchi, si mambo ya serikali na mambo yoyote ya mtu, hapana. Hiyo ndio kitu tunaomba. Junior, mi nakuomba ndugu yangu, ukiwa hapa, tafadhali tafuta platform fulani yenye unaweza saidia naye hii vijana wetu hapa, because kuna lack of jobs opportunity here in Jacaranda. Hiyo ndio unasikia mambo mingi inakuja kama sijui niko njaa leo, silali njaa, na leo ukikula leo, kesho Junior atakupea kitu utakula. So we need jobs opportunity here in Bunge la Wananchi Jacaranda, ndio vijana wetu wakuwe na ajira, waende mbele, wafanye shughuli zao, walee familia zao, because most of many youths here, wengi wataki kuoa kwa sababu ya gharama ya maisha. Yes, na tunataka watu wawe na familia, wawe na bibi na watoto, ndio wajue gharama ni nini, ndio mafuta ikipanda unajua. Wewe unasema mafuta imepanda na huna gari, hauna pikipiki, utajua namna gani? So hizi vitu zote lazima tukuwe na familia, na kukuwa na familia lazima ukuwe na job opportunity, ndio ulee familia yako kwa njia inakuwa. Sina mengi ya kusema. Junior, nakuomba saidia hao vijana wetu, vile baba alikuwa amesimama na hii vijana wetu wa bunge la wananchi Jacaranda. Na kitu ya mwisho, mimi kama Jakababa nimesupport watu ya kuchoka, nimechoka kusupport watu. Mimi nasimama MCA Lower Savannah 2027. Yes. And Junior, I need your support vile nimekuwa nikisupport entire family of the. Thank you very much and God bless all of you. Asanteni sana.
Asante.
Power. ODM. Kwa majina naitwa Linda Akinyi, nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Wangapi wamefurahia?
Hata mimi. Kindly pressure zero, zero pressure. Order, mada. Hii serikali iko namna gani? Wewe kama mwanadada, serikali ikufanyie nini?
Kama sisi wamama hapa bunge tunaomba Junior asimame na sisi.
Yes.
Sisi wote hatuna kazi, si ndio wamama? Naomba tusaidie. Kuna wengine wanashuka, wengine wanashona, wengine wanauza uji.
Tafadhali order. Madam, songa karibu na wache kelele. Songa karibu na wache kelele. Tafadhali. Kuja simama hapa my dear. Haya, endelea, malizia, malizia.
Utanisaidia 1,000. Sema yes or no.
Yes. Atakusaidia.
Amenipea 1,000, si ni kweli?
Ndio.
Nenda kununua kuku maybe ya 300, unga ya 200, mafuta.
Nyama. Yes. Yes.
Nitakula na watoto wangu na wamama wangu. Kesho yake nitaamka asubuhi nitaenda choo. 1,000 imeisha ama haijaisha? Junior Raila, hapa Bunge tuko na engineers, tuko na contractors, tuko na operators. Within your power, you can talk to Sakaja, Babu Owino, William Samoei Ruto. Mimi mwenyewe nimesimama hapa ni contractor, but siwezi pata kazi ya government. Sababu gani? Contract ikitoka utapata au hiyo ofisi ya Sakaja wanapenda contract within the office. Mwananchi wa kawaida kama mimi hapa, hiyo contract haiwezi nifika. Kwa hivyo nataka kama wewe ni kijana wa shujaa Raila Amolo Odinga, unataka ututetee sana Junior Raila Amolo Odinga. Hiyo kitu nimesema, tafadhali weke kwa kichwa na upeleke juu. Ya pili, hii naomba tu kama utaweza, if you can do it alone, Or you can mobilize fundraising harambee hapo Jacaranda, tunataka basi ya 50 seaters and above. Asanteni sana.
Asante sana.
Junior. Kuna wizara ya ICT, wizara ya mawasiliano. Huyo waziri hatumjui. Ukiangalia kama content monetization, kwa rais alifanya vizuri Facebook, watu wanapata pesa, lakini hiyo pesa ni kidogo sana kulingana. Ukiona mtu anapost ako USA, zile nchi za ng'ambo, anapata pesa mingi sana kuliko sisi watu wa Kenya. Because ukiangalia kama nyinyi watu wa Azimio, unaona kama huyo ako na Media Council card hapa sisi. Si hatuna uwezo wa kupata hiyo card. Ambia Media Council pia watupatie zile card, wapunguze pesa ikuwe kidogo sana. Kwa sababu unajua sisi tuko freelancing. Freelancing we depend on this content. Hao jamaa wakiongea hapa hivi. Hata ukiwa live mahali lazima tukuje hapa. Lakini unapata mapato ni kidogo. For example kama TikTok. TikTok hakuna Kenya pesa inapewa. Labda ukikuja hapa utubariki, lakini you can post a video on TikTok hata ipate 100 million views, you will gain nothing. You only gain likes and followers, but you not gain you. But people from foreign countries, they earn from TikTok. So rais alifanya vizuri kumonetize, but aongee vizuri na wale watu wa Meta na usimamizi wa YouTube. Pia unapata content zetu za Kenya wakiview views, pesa ziko chini sana kidogo, lakini watu wa ng'ambo pesa zao ziko juu. Kwa hivyo basi wizara ya ICT na wizara ya mawasiliano waambie washughulikie chama.
Asante sana, very short and very very interesting. Willy, kwa niaba ya media, you are the last person for Fourth Estate.
Ya habari zenyu, Mi ndio Willy.
Salama.
Niko chini ya Mtembei TV, Mr. Junior. Langu nalikuwa nataka kuzungumzia ni kwamba Raila akiwa uhai ndiye alikuwa mtetezi wetu upande ambao sisi watu wa media kidogo. Na for example, hii Kenya tunakuanga na mirengo miwili, maybe kuna upande wa serikali na kuna upande wa opposition. Sometime unajikuta kama maybe Wakenya mostly wanakuanga upande wa opposition. So unaweza pata ume struggle kama unauza sana mtu opposition, unapata serikali haifurahii. That's why unapata vijana wengi wanaikwa kwa boot kwa sababu waliposti kitu fulani. Na anafanya hivyo ndio at least apate mkate wake ya kila siku. So please, Mr. Junior, jambo hili babaka alikuwa ndiye mtetezi wetu. Ni vizuri ushikilie mahali mzee alikuwa anashikilia. Asante.
Asante sana. Bila kupoteza maisha kwa sababu ya shilingi 50 tu. So me, I would wish that this coming election be the most peaceful election. Your father was an ambassador of peace, na ni mtu ambaye alikubali kupoteza yake ili kuwe na amani ya taifa mzima. Tunataka tuhamasishe hawa vijana na tuwaelimishe. We create public awareness. We do civic education that election is not a matter of life and death. Kama kiongozi wako hajapata nafasi leo, basi tuombe Mungu amwongeze maisha apate nafasi kesho, lakini isiwe ya kwamba kama sio kiongozi wako basi Kenya iharibike. Ni hayo tu namalizia kwa sasa na kukaribisha, japo nimeona viongozi wenzangu hapa, mniwie tu radhi, muda haijaruhusu.